Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Mtazamaji wa Global TV, farasi ni mnyama ambaye wakati mwingine baadhi ya wananchi hawafahamu farasi ni nini, lakini kwa leo utapata fursa ya kuona farasi, sifa zake, lakini pia na namna alivyo farasi. Mimi naitwa Mohamed Hamad wa Global TV. Karibu nami ili uweze kufahamu farasi huyu yuko wapi, lakini pia kwa siku ya leo ana sifa gani na tutaelezwa kitu gani. Jina lako?
Julius Emmanuel Maganga.
Naam, Julius, hebu tuambie farasi, yawezekana kuna baadhi ya watu hawafahamu farasi ni nini. Farasi ni nini, lakini pia sifa yake ikoje?
Farasi ni mnyama mzuri, ni mnyama ambaye ni mpole na ni mzuri na ni wa kukalia tu.
Kwa kukalia tu. Mtu yoyote akija anakalia.
Anakalia.
Na kuna malipo yoyote ambayo yanafanyika katika kukalia huko kama jinsi unavyoeleza?
Ndio. Kwa mfano kama hapa sasa hivi piga picha 2000, tembeza watoto 5000.
Kwa maana ya kwamba hii ni biashara ambayo inaendelea.
Ndio.
Na farasi hao huwa, farasi kama huyu anayeonekana hivi sasa, ana umri gani?
Huyu sasa hivi ana miaka 25.
Miaka 25. Na kuna mnyama mwingine kama asiye farasi ambaye ana uwezo wa kuwa na umri mrefu kiasi hicho? Hapana. Farasi hao wanapatikana wapi?
Tuko Kia.
Naam?
Tuko Kia.
Kia. Na labda kwa mtu ambaye hafahamu farasi, tunasikia huwa anakimbia sana.
Yaani kumuongoza farasi, hii ndio ya kumuongozea. Na anaweza kwenda umbali wa, kwa mfano kutoka Kia mpaka Moshi ni kilomita nafikiri kilo 35. Kwa masaa kama 4 5 utakuwa umeshafika. Kutoka Kia mpaka Moshi.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia kwamba farasi ni mnyama ambaye sasa wengi wanasema kwamba anatumika kama biashara, kwamba mtu yeyote akitaka anapanda, lakini lazima alipe. Tunaambiwa kwamba kuna taratibu za kulipa, lakini pia tunaambiwa mnyama huyu ana uwezo mkubwa wa kuishi kwa muda mrefu kidogo. Na huyu anayeonekana hivi sasa tunaambiwa kwamba ana miaka isiyopungua 25. Yawezekana kuna wengine wana zaidi ya miaka hiyo.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.